Ejama, mambo vipi, inakuaje? I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Informer wako Shineda Infos. Niko na Raka Silva, tuko hapa kwa ajili ya kupa updates za stori zote kali za burudani ambazo tunazo leo kupitia YouTube ya East Africa TV. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, sasa hivi utakuwa unajua kuna trend ile ya wasanii kujipa majina ya watu maarufu au matajiri wakubwa zaidi duniani. Hii ilianza kwa Diamond Platnumz, alikuwa anajiita Chibu Dangote. Dangote ni tajiri namba 1 Afrika. Ikaenda juzi kati mtu mzima Harmonize naye akataka kuitwa jina la Bakhresa. Bakhresa ni moja kati ya wafanyabiashara na matajiri wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Leo kupitia katika Instagram ya Rayvanny, na yeye ametaka kujiita jina la Bill Gates. Bill Gates naye ni moja kati ya wafanyabiashara na matajiri maarufu duniani na Amerika, yani Marekani kwa ujumla. Raka, hii trending ya wasanii kujiita majina ya matajiri sasa hivi tunatoka kwenye ile wanyama wanyama, unaitafsiri vipi?
Mi napenda kwa sababu unaona kwamba wasanii wanakuwa inspired na watu matajiri ama watu wakubwa ambao wana influence kubwa. Ujue mtu kama Bill Gates alishakuwa tajiri namba 1 duniani.
Ndio.
Mtu kama Dangote tajiri namba 1 barani Afrika. Mtu kama Bakhresa tajiri mkubwa sana kwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Hakuna ambaye hamfahamu. Kama ulivyosema mwanzo, walianza kwa wanyama. Jina la Simba lishie kuletaga kizaazaa, waligombania jina la Simba. Diamond kuna Afande Sile anajiita Simba, Mr Blue anajiita Simba, Diamond naye kawa Simba.
Baisa. Simba.
Imeenda imeenda imeenda, Diamond akashinda akabaki na Simba.
Simba.
Lakini kabla ya hapo kuna watu walianza kujipa majina ya wadudu. Juma Nature, kumbuka Kiroboto Wakaja kina Sheta Mamba, wakaja majina ya kutishia tisha, sio shetani na ni Sheta, Sheta shetani, mara Diamond jini.
Kiroboto. Fisi.
Sasa hivi wamehamia kuwa matajiri. Ameanza Diamond alijiita jina la Aliko Dangote, tajiri namba 1 barani Afrika.
Yes.
Harmonize wiki iliyopita amejiita Bakhresa. Na leo Rayvanny Vanny Boy, mtoto wa Mbeya, Unyakyusa mwingi sana, amekuja na Bill Gates.
Yeah.
So kwangu mimi naona jambo zuri sababu wanakuwa inspired na watu ambao wanafanya makubwa na ni watu ambao wanatazamwa na watu wengi na inapelekea hata watu wengine kufahamu Bill Gates ni nani. Kuna watu wengine unajua bwana hapo hapo duniani wanamjua Rayvanny, hata Bill Gates amjua. Sasa kumjua Bill Gates, Bill Gates kwa nini Bill Gates, basi anaanza kufuatilia Bill Gates sasa ndo nani. Kuna mtu mwingine utata Bakhresa mjui ndugu yangu. Pamoja na kila siku anatumia bidhaa zake, lakini Bakhresa mjui.
Yeah, sure. Sema inaweza katokea sasa hivi inakuja trending sasa ya kujiita marais, alafu mmoja anaanza mi Putin hapa, inakuwaje? Mmoja anaanza mi Putin hapa.
SA itakuwa kisanga. Yaani sasa watu wakianza na Putin, watu watakimbilia Korea Kaskazini kule kumtafuta Kim.
Ila mipunga wanayo kujiita matajiri kama Bill Gates, Bakhresa, Dangote, mipunga ipo kweli au wanatuchachafya tu kidogo?
Sasa sijajua historia ya wao wengine kujiita hivyo, sababu ukicheki Diamond alishiriki katika project fulani hivi ya One Africa ambayo ilikuwa iliandaliwa na Dangote, wasanii kama toka nchi 8 hivi waliimba wimbo pamoja, na Tanzania tuliwakilishwa na wasanii wawili, Diamond pamoja na AY. Kenya kulikuwa na Victoria Kimani, Uganda kulikuwa kuna msanii, Nigeria, South Africa, kwa wasanii wakafanya wimbo wa pamoja, wale walikutana Nigeria walifanya wimbo wa pamoja, na katika ule wimbo na katika ile project ndio Diamond akalipata jina la Dangote na akajua kwamba Dangote ni mfanyabiashara namba 1 Afrika ambaye amewekeza katika kilimo sio na nini na nini. Baada hapo alivyorudi Bongo sasa Diamond akaanza kujiita Dangote. Ule wimbo upo YouTube, inaitwa sio ni All Africa, sio kina Waje, kina Diamond mle ndani wapo ule wimbo. Sasa sijajua wakina Rayvanny na Harmonize wana sababu gani. Sijajua Harmonize ana sababu gani ya kujiita Bakhresa. Tukija kwa Vanny Boy hatujui ana sababu gani ya kujiita Bill Gates, lakini Diamond ana historia na ile jina la Dangote likulitoa.
Basi kama una chochote share nasi hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV. Mimi naitwa Shineda, nilikuwa na Raka. Issue ni simple, check comment yako afu sisi tutapita nazo. Bye bye kwa sasa.